Tukielekea huko nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema Ukraine ipo tayari kwa ajili ya kumaliza vita kwa makubaliano. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema nchi yake iko tayari kwa mpango wa kusitisha mapigano na Urusi, huku akimtolea wito Rais wa Marekani Donald Trump kuishinikiza Moscow kusitisha uvamizi wake. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran yanaonyesha mafanikio ya uamuzi wa Marekani na kuitaka Washington isiupuuze mzozo wa Ukraine. Hayo yanaripotiwa wakati Urusi na Ukraine zikiendelea kushambuliana usiku kucha, huku shambulizi la drone la Moscow likisababisha uharibifu mkubwa kwenye bandari ya mji wa Izmail uliopo katika mto Danube kusini magharibi mwa Ukraine. Serikali ya Ukraine inaitaka Marekani kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi ili kusitishwa kwa mapigano na kumaliza vita vinavyoendelea nchini humo. Ukraine imesema kuwa Washington inaweza kusaidia kukomeshwa kwa vita hivyo. Serikali hiyo inaitaka Marekani kuongeza juhudi zaidi katika kusitisha vita hivyo. Imesema kuwa makubaliano kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran yanaonyesha kuwa uamuzi thabiti wa Washington unaweza kuleta matokeo chanya ya kuishinikiza Urusi kumaliza vita Ukraine. Katika chapisho lake kupitia mitandao ya kijamii, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisema kuwa wakati mwafaka kwa Marekani kutumia nafasi yake kama ilivyofanya Iran kulishinikiza taifa la Urusi kusitisha mapigano yanayoendelea. Ukraine imekuwa ikiomba msaada wa kimataifa ili kumalizika kwa vita hivyo ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya raia na kuharibu miundombinu. Uamuzi wa Marekani unafanya kazi. Tunaamini kuwa sasa ni wakati wa kuwa na uamuzi wa kutosha kuilazimisha Moscow kusitisha mapigano na kumaliza vita vyake dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa upande mwingine ameilaumu Urusi kwa kuendelea kufanya mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia. Rais huyo amesema anaunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran na kwamba Ukraine iko tayari kuchukua hatua sawia endapo Urusi itasitisha mashambulizi yake. Kiongozi huyo pia amefafanua kwamba Ukraine imekuwa ikihimiza mara kwa mara kusitishwa kwa vita vinavyoendeshwa na Urusi dhidi ya taifa lake na wananchi wake barani Ulaya na kwamba inaunga mkono juhudi za kidiplomasia katika Mashariki ya Kati na eneo pana la Ghuba. Haya yanajiri wakati mashambulizi ya mizinga ya anga yaliyofanywa na Urusi yakiwaua watu 9 nchini Ukraine katika mashambulizi yaliyofanyika katika maeneo mbalimbali nchini humo siku ya Jumanne na Jumatano. Mashambulizi hayo yalitokea wakati Moscow ikidai kuwa droni ya Ukraine ilishambulia nyumba moja nchini Urusi na kusababisha kifo cha mtoto mmoja pamoja na wazazi wake. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ulianza zaidi ya miaka 4 iliyopita, umesababisha vifo vya mamia ya maelfu ya watu na kulazimisha mamilioni kuyahama makazi yao. Katika miezi ya hivi karibuni, pande zote mbili zimeongeza mashambulizi ya masafa marefu kwa kutumia drone na makombora yakilenga zaidi miundombinu ya nishati. Urusi inalenga kudhoofisha azma ya Ukraine, huku Kiev kwa upande wake ikilenga kupunguza mapato ya sekta ya nishati ya Urusi. Huko Kherson kusini mwa Ukraine, ambapo awali mji huo ulitekwa na Urusi kabla ya kukombolewa mwaka 2022, katika baadhi ya maeneo mashambulizi ya mizinga yameripotiwa kuua watu 4 na kuacha wengine kadhaa kuwa majeruhi. Akizungumza hali hiyo, afisa wa eneo la Kherson Oleksandr Prokudin alieleza mashambulizi hayo kuwa ni mabaya zaidi na kuonyesha picha za waathiriwa. Mashambulizi ya Kherson yalitokea saa chache tu baada ya shambulizi la drone la kulipiga basi la abiria katika mji wa Nikopol na kuua watu 4. Hata hivyo, amesema vikosi vya kijeshi kutoka Ukraine vinasaidia nchi za Mashariki ya Kati kukabiliana na mashambulizi ya drone za Iran zitaendelea kubaki katika eneo hilo licha ya Marekani na Iran kukubaliana kusitisha mapigano kwa muda wa wiki 2. Yote haya yakiendelea, Urusi imeshambulia bandari kubwa zaidi ya Ukraine kwenye mto Danube Izmail usiku wa kuamkia leo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.